Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie juu yake. La yazalu nasi, awachikua umma wangu bi khairi, unapata khairi maajal futuri, unapofanya haraka kufuturu, wa akhuru sakhura, na unapochelewa kula daku.
Nani alosema hivyo?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, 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 shehe wangu. Wapi dahawa? Maana dahawa ndio kila kitu. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa hali?
Bi khairi walillahi alhamdu. Kaifa al-umur?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Mashaallah. Maana kaka umezungumza kitu ambacho dini nataka. Nimependa sana sana kabisa. Ila isipokuwa kaka kuna kitu kinaniuma.
Naam.
Kitu hiko kaka kwenye upande wa kufuturu hao kama chalani. Si kwamba nazungumza kama siara kwenye upande wa daku. Kila siku mimi nakupiga makofi. Sasa mimi blaza ninavyoona hao wengine hawafungi. Wewe blaza kama kaka mkubwa unaituongoza katika malezi ya kidini, inabidi hawa uwekee msimamo wafunge. Hawafungi hawa. Na yale mandazi yalikuwa kwenye kile kifriji hakuna. Hakuna. Mpige. Sijui.
Maandazi ya mtoto yale.
Mimi nimefunga.
Kuna ugali pale umepikiwa mtoto mchana.
Yaani kipande hiko kaka, mimi nasema niko pamoja na wewe, isipokuwa blaza inatakiwa sasa hivi tutakaba. Si unajua kaka?
Sawa. Eh?
Kumbe usofunga wewe.
Nini? Nini? Hebu. Wewe si ugali wa watoto huu. Ugali angalia jamani.
Oh.
Kumbe ndo afungi huyu.
Kile kipaja changu hujakila kweli humo ndani.
Kipaja sana.
Eh?
Mtume.
Kwanza kaka, umuulize huo ugali alikuwa anapeleka wapi na kafunga?
Ugali.
Eh.
Ugali nilikuwa napelekea kuku.
Kuku?
Ndio.
Kuku gani au unapelekea ugali?
Jamani.
Swahili blaza. Ila futari yao ni kuku.
For more updates, subscribe our YouTube channel at Shams TV.